Uongozi wa timu ya Maafande Tanzania umesema kuwa wachezaji wake wote leo wataogelea minoti na zawadi za kutosha endapo watawafunga Yanga. Sasa naona polisi wameamua kuwapa. Naona mechi ya leo itakuwa ngumu kuzingatia kwamba Yanga huko wamedukuliwa. Sasa hasira zao itakuwaje? Na walinda amani na mali za Tanzania hao mechi yao na Yanga watacheza uwanja wa Uhuru, wengi wanapenda kuliita shamba la bibi, ikiwa ni mchezo wao wa tatu msimu huu. Imeshinda mechi moja mbele ya Coastal Union ambao tunazungumzia wagosi wa kaya kupoteza mbele ya Ruvu Shooting. Kumbuka kwamba Ruvu Shooting waliweza kuwafunga na wenyewe Yanga. Sasa Ruvu naona wanaendeleza ubabe, kwa hiyo wote hao wameumizwa na Ruvu Shooting. Lakini habari za ndani kabisa zinaeleza kuwa wachezaji wote wamewekewa mzigo mezani, tena sio mzigo wa kutosha kwa ajili ya kuwapa motisha kuwamaliza wapinzani wao. Sasa naona sasa hapa Yanga shughuli wanayo. Ofisa habari wa maafande wa polisi Tanzania Frenki amesema kuwa wamejipanga kuona wachezaji wao wanachekelea ushindi wao mbele ya Yanga. Anasemaje? Tunajua tunacheza na timu ngumu na ni kubwa, jambo tuliofanya tuwaandae wachezaji wetu kisaikolojia na wanatambua zawadi ambazo tutawapa wakishinda. Lakini kwa upande wake kocha nazungumzia aliyekuwa mchezaji wa Simba zamani Suleimani Matola anasema vijana wetu amewapa dozi ya kutosha, kwa hiyo wako vizuri. Anatambua kwamba Yanga wao wameshapoteza mechi yao dhidi ya Zesco, kwa anaamini kwamba ana hasira, lakini yeye kwamba hiyo haimpi shida, swala la ushindi lipo pale pale. Na kubwa zaidi ametoa morali kubwa sana kwa wachezaji kuhakikisha kwamba wao waweze kucheza wapate matokeo ili kuchukua hizo zawadi.